Je, wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila anapoonekana Hamisa watu mioyo inaenda mbio mbio.
Wanashtuka. Kwa nini? Kwa nini wanashtuka? Kuna mtu mmoja amesema kwamba maskini wa Mungu, duka la Jux limeenda kuisha tayari. Nikasema kisa nini? Limeisha kwa nini? Eti kisa tu Hamisa akaonekana
Lakini ikiwa hivyo mimi nadhani ile ni identity fulani hivi kwamba wewe ni mtu fulani wa gharama sana.
Kwamba utapigwa mizinga za kutosha, kwamba pale pale atasema na mimba.
Sio Jux, Hamisa, yani ni mtu fulani wa gharama sana.
Okay. Kwa maana yake kumhudumia sio kitoto. Kwa kama una hela ya kizembe.
Alafu ni mtu ambaye anataka matunzo ya hali ya juu sana.
Lakini pia inaweza kuwa tu ni makisio ya watu, ni assumption za wanahisia kwamba Hamisa yuko hivyo, lakini kwa halisia kwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni ukikaa naye kabisa matumizi yake sio gari kama yale ambayo tunakuwa wanayahisi.
Au nywele akawa anajisukia.
Akawa na yeye mwenyewe labda yani hana gharama hizo.
Wewe kazi yako ni kulala tu.
Labda unampa tu baadhi ya vitu na sio mtu wa kuomba omba. Kwa sababu pia mwanamke ambaye anaomba pesa sana kwa mwanaume, wanaume mara nyingi wanajishtukia, wanajikataa. Kwa hiyo wanachokifanyaga ni anaamua mwanamke pia anakuwa humble, anakuwa si mtu wa kuomba pesa mara kwa mara. Sasa nikiomba pesa nikasababisha labda mshikaji anaweza kamind akaona kama mimi napenda pesa sana. Kwa hiyo Hamisa anatafasiriwa kwa sababu pia ni mtu ambaye anaonekana na watu ambao wana pesa. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi kama kutoka kwa Mondi, ametoka kwa Majizo akaenda kwa Mondi, ametoka kwa Mondi mara kwa Fred Mjabei, Fred Mjabei ipo kwa Rick Ross. Yaani ile series yake yote unaona kabisa ni watu ambao wana majina afu wana pesa.
Kwa akimwona mtu kama Jux, unajua huyu maskini mwenzetu huyu anapigwa.
Ikisema tayari African Boy tayari imekwisha. Yani African Boy tena halipo hilo duka, maskini wa Mungu. Lakini Hamisa sio wa hivyo jamani. Alafu by the way huwa labda mimi pia kununua baadhi ya vitu pale kwenye duka, lakini watu wanatafasiri Hamisa kuonekana na Juma Jux basi kaenda kuchota begi na wameanzisha mahusiano. Sasa kweli jamani, hii Hamisa anafanisha kama Mondi. Mondi akionekana mwanamke ambaye mwanamke yote watu wasema kama ni mpenzi wake, kumbe hata ni ndugu yake, binamu yake, nani yake, ndugu, marafiki nini, kwa sababu sio kwamba Diamond hana marafiki. Kwa Hamisa kuonekana na mwanaume yoyote anatafasiri yule tayari ameshakuwa ni mpenzi wake. Wapi na wapi jamani? Kuna ushikaji pia, kumbukeni, kuna watu wanafahamiana, marafiki hivyo wanaishi maisha. Lakini watu watafasiri tu kila kitu mambo ya mahusiano.
Sasa bwana Jux ameweza kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram za Hamisa Mobetto akiwa ameenda pale dukani kwake. African Boy. Tunafahamu Jux amefungua bonge la duka African Boy.
Kijana yuko vizuri sana. Sasa hivi naona kila kitu, ana viatu, ana socks, ana mikanda, na kofia, matisheti, masuruali, mpaka mabox. Yaani nguo, vitu vyote vya kuvaa anavyo, mpaka makava ya simu, mikanda.
Mpaka kwa cover ya simu,
Yaani kitu chochote kama mimi leo nataka nitoke ki African Boy, unavaa kuanzia soksi, kiatu, suruali, mkanda, boxer, nini nini mpaka kichwani unavaa.
boxer.
Kwa hiyo mshikaji ameshaji brand, yuko vizuri sana. Alianza kiutani lakini brand yake inazidi kukua zaidi, inazidi kuwa kubwa zaidi.
Kalisa hata anasema eti sio duka lake. Sasa sijui wana bifu gani na Kalisa.
Wale wasiowapatani Kalisa amuelewi mshikaji. Huwa amuelewi kwa sababu inasemekana Kalisa huwa anaigwa style nyingi sana na Jux.
Afu jamaa Jux hataki kumappreciate.
Kumappreciate kwamba mimi hii nguo, hii style imechukua kwa Kalisa, lakini Jux anakausha. Kwa hiyo unakuta kwa kipindi cha nyuma kwa post anazungushia kwamba mimi nilivaa style hii tarehe 12 mwezi wa 3, yeye akaja akavaa mwezi wa 6. Kwa maana yake mimi ndo nilianza, akatamani kuwa kama mimi akaniiga. Kwa hiyo mshikaji ndo maana anakuwa na bifu, anaona kama vile mshikaji ananiiga mimi kila kitu. Yaani mpaka body ile nini inavyokaa, na kama vile mshikaji kama ananiigaga mpaka mabox ama nini. Wanajuana wenyewe. Superstar lazima kidogo utafute mtu wa kumuongelea.
Kweli. Sasa bwana, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba nyimbo itakayotoka hapo ni baraa. Hamisa anaanza kumdendea Jux ili aweze kubustiwa kwenye nyimbo.
Kwamba Hamisa anataka atoe ngoma. Anataka atoe ngoma na Jux.
Tukatoa ngoma na Jux.
Huenda lakini sidhani. Huenda tu wameenda pale dukani kucheki cheki baadhi ya bidhaa.
Ila pia Hamisa naye Ni mtu fulani hivi ambaye ana technique kimuziki. Unaona ametoa Ex Wangu ametulia tena.
Ile ana muziki ule sio sehemu yake ya maisha. Kwa sababu alitudanganya mwaka jana Disemba.
Alafu hata afanye show sasa.
Sasa muziki wake ni wa nini sasa yani? Na anakuambia nataka nitoe albamu Disemba mwaka jana. Ilikuwa ni Disemba 2000 na ngapi hiyo? 2020 sijui. Akasema kwamba kwa mke 2021 ambayo imeisha. Alisema kwamba nakuja kutoa natoa albamu, lakini haikutoka. Tukaenda mwaka jana ndo akatoa hiyo nanili Ex Wangu Remix, imekata mwaka mzima, tunaongea mwaka 2022 tena sasa hivi sijui labda atatoa, si hivi ni aje, si ndo zile. Yani muziki sio sehemu yake ya maisha. Yani kuna vitu vyake ambavyo anavifanya. Kwa watu wanamshauri pia Hamisa, we muziki achana nao. Concentrate kwenye kitu ambacho kimekuweka mjini. Kama ni mambo ya fashion, sio muziki, rudi kwenye fashion zako. Huko ndo watu ambao wamekuelewa. Kaa fanya kazi hiyo ambayo ni inakuingizia pesa, muziki achana nao kwa sababu show ufanyi.
Hamisa hataki kuelewa kabisa.
Muziki hafanyi shows, hafanyi nini? Yani sasa anapata wapi? Anapataje pesa sasa jamani? Unajua unakuta ndo zile umetumia gharama nyingi.
Anapenda labda.
Unakuta unatumia gharama hata kutoa ngoma tu unatumia gharama hata milioni 10, alafu hiyo pesa irudi, inaishia inapotelea kule kule, alafu unafaidika nini sasa? Kwa hiyo ndio sometimes na tu tunafikiria yani zile baada ya hapo inakuwaje?
Lakini unakuta yeye anajua kwa sababu sana management inajua
Kwamba toa tu utapata pesa.
kwamba toa hapa hivi manake pesa sisi tunapata. Kwa sababu wale manager wote wanatakiwa walipwe na nini. Kwa hiyo manake wenyewe ndo wanajua.
Kazi sana.
Lakini sasa muziki mara nyingi wanatumia kwenye shows na nini, nakuwa wanapata pata hela kule.
Unajua anatoa hata kwenye Mobeto Stylish huko. Pesa nyingi. Sasa YouTube kuna ikuta sasa imetembea.
Sasa yeye Hamisa afanye show, afanye. Hapo anafanya vijijini.
Hapana. Angekuwa anatangaza kwamba leo una show wapi na nini, lakini hatuonagi hata na posti vijijini wapi.
Vijijini aga watangaze.
Hamisa kweli aende kijijini kweli? Watu siku hizi miji ishaelimika. Afu ile sio kwenda kijijini yule. Kijijini wapi? Sasa aende kijijini ambako hawamjui kabisa yani. Lazima aende kwenye vimiji ambavyo labda mikoani, mawilaya, wilaya ambazo zimechangamka. Hakunaga mzembe. Yani kuna siku wanatangaza show tunaenda Sumbawanga kwa sababu unajua kwamba Sumbawanga kuna vibe kubwa sana. Tunaenda Muleba, unajua Muleba kuna vibe kubwa sana. Yaani kwamba tukitoa pale Muleba, pale tunapataga pesa nyingi sana. Ni wilaya ambazo zimechangamka, zina vibe kama lote. Kwa hiyo hawezi kwenda tu sehemu ni bushi ndani ndani kabisa kule kwenda wakujui.
Na Hamisa kwenye show zake manake alikuwa anatakiwa kwanza aanze kwanza kujichanganya kwenye haya maconcert.
Yeah, kwa anatembea na watu wengi kama wanavyochukua kina Gigmane, wanavyochukua kina Balulu, hivyo naye anakuwa anapiga hivyo
Mwisho wa siku nakuja hata kuitisha ya kwako inatiki.
Unapiga show peke yako ya. Lakini sasa hivi hatumuonagi. Anajua yeye mwenyewe anapataje pesa kwenye muziki, lakini mimi namshauri tu angebase kwenye fan yake ya fashion.
Kwa sababu kwamba hili litakuwa bonge la kapo.
Tanzania nzima itakuwa bonge la cup endapo itakuwepo. Kama itakuwepo ni story. Lakini mimi pale hizo video zingine naona ameshikilia mikoba ya African Boy. Kwa mimi nakuambia mtu mizigo pale dukani na sio hayo mnaosema watu. Wakae kwa kutulia, acheni wivu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.